Inakuwa vipi mwanafamilia wa 2GETHER online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diva the Boss pamoja na mwanadada Mange Kimambi. Diva the Boss bwana akiwa anaeleza kwa uchungu jinsi ambavyo aliachwa na mume wake kwa mara ya kwanza. Diva the Boss ameweza kukiri kwamba ni kweli mume wake amemuacha. Mume wake amemuacha. Kwa hiyo kuanzia leo hii tunaweza tukasema kwamba ndoa ya Diva kweli yupo katika changamoto. Siwezi kusema kwamba imevunjika exactly kwa sababu wanaweza wakasolve. Japokuwa Mange Kimambi anasema ndo kwishi ndo habari ya mjini imeishia pale, lakini hapana, wanaweza wakasolve wakakalishwa chini na wazee, kwa sababu hata kipindi wanafunga ndoa kulikuwepo na wazee, kulikuwepo na watu wakubwa ambao waliwashirikisha. So nadhani watawaita pia, watawakalisha chini, wataongea, watayamaliza. Unajua ndoa bwana, kuvunjika kwa ndoa sio jambo tu la kufumba na kufumbua macho. Kuna watu ambao lazima watahusika. Ikishindikana kabisa basi hapo ndo ndoa inakufa, lakini lazima wakae watu, wazungumze watu, wapange, waone nini shida, waweze kutatua shida. Isipotatulika basi ndo kila mmoja atashika hamsini zake. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi tukasema kwamba imevunjika, japo Diva the Boss ameweza kukiri kwamba ni kweli ametelekezwa, ametengwa, ametelekezwa na mume wake. Mume wake kamwacha, na ndio Mange Kimambi anasema kwamba amerudi kwa mke mkubwa. Huyo mume wake amerudi kwa mke mkubwa. Tumsikilize hapa Diva the Boss akiwa anazungumza.
Was helping me, was helping me, was never problems.
No.
Leave me alone. No.
No. Please, nakuomba. Calm down.
Any
Please, Diva, nakuomba. Niwaite madaktari. Eh?
Diamond, thank you so much. Everything.
Mbona kama unasema unakufa? Please, Diva, please, for your own sake, nakuomba. Unataka niwe mkali sasa hivi.
Dude, I lost my child. You think that's easy?
I know, but don't do that.
And then Nani Abdul abandoned me at the hospital.
I know, but don't do that, please.
Tulipopata ajali, I was there for him. Hakukuwa hata na mtu alikuja kumsaidia.
He's your husband. Don't do that. He's still your husband. Mistake kwenye ndoa zinatokea.
Nachoma masindano hapo, mkono nauma.
Yeah, I know, but don't do that.
Hii dunia sidhani kama kuna mtu atakuja kuwa na roho kama ya Diamond.
So hiyo ni video ambayo Mange Kimambi bwana akaweza kuiposti hapa, ambayo inamuonyesha Diva the Boss akiwa analia kwa uchungu, na unamsikia hapo anasema Abdurazaki amemtelekeza hospitalini wakati kipindi kile ambapo yeye amepata ajali, naye watu walikuwa wanashirikiana kwa pamoja, na Diva the Boss inavyoonekana alikuwa na wafadhali, na anasema nilikuwepo pale muda wote kwa ajili yake, lakini yeye amenitelekeza, yeye kaniacha hospitalini, yeye kanitelekeza. Kwa hiyo kiukweli naumiza sana, na anasema hapo kwamba hakuna mtu mwenye roho nzuri kama ya Diamond Platnumz atakuja kutokea. Diva the Boss, Mange Kimambi akaja akasema Diva ameeleza kwa uchungu alivyoachwa vibaya na mganga, bado natafuta caption, hakuna cha mimba hapo, kinachomliza ni mganga kumwacha tu. Mwanamke aliyepoteza mtoto ana muda wa kupaka red lipstick pamoja na makeup ndo aanze kulia. Yaani mgonjwa kajilemba kwanza eti ndo akaenda hospitalini. Anasema hii ni video special kwa ajili ya mganga ili aweze kurudi. Haya bwana, huyu mwingine akaja akasema kome, tulimwambia kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu abariki kila tumbo la kila mwanamke linalotamani mtoto, kwa sababu kwamba ana kichekesho uso, ana kichekesho anachekesha huo uso, okay. Kwa sababu kwamba Mungu wa mbinguni amsaidie arudi kuvuka hili. Anasema kwamba simzimii Diva the Boss, kajitakia mwenyewe pamoja na kuonywa hakusikia, but as a person who went through a bad bad breakup, I can imagine and I feel for her. Anasema kwamba tunaanguka, tunanyanyuka, tunasonga mbele, ndiyo maisha hayo. Of course, neno zuri sana hilo. Nirudie ujumbe. Mungu wa mbinguni amsaidie arudi kuvuka hili. Anasema kwamba simzimii Diva, kajitakia mwenyewe pamoja na kuonywa hakusikia, but as a person who went through a bad bad breakup, I can imagine and I feel for her. Anasema kwamba tunaanguka, tunanyanyuka, tunasonga, ndo maisha.
Kwa sababu kwamba kumbe ana macho mabaya hivi, anavaga lenzi tu ka, anasema kama bundi. Kwa sababu kwamba huyu mbona anatufanyia bongo movie. Kwa sababu kwamba aliyeona tu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba yani sijawahi kuona mtu kama huyu. Kapata wapi muda wa kujirekodi huku analia? Mimi akijawahi kunitokea kitu kama hiki. Anasema God forbid. Sidhani kama nitaweza hata kushika simu, na ndio maana kila mtu anamuona ni muongo, na pia ni kama anawatania watu iliyowatokea kweli. Hivi vitu vinawaumiza sana watu wengi, na kama ni muongo I'm speechless. Kwa sababu kwamba omba sikukute, unaweza kujikuta huko CNN unatafuta msaada na haujui umefikaje huko, na kilio chako hivyo hivyo. Mwingine akaja akasema huyu dada ni mwigizaji, huwezi kuwa kwenye machungu ukapata wasaa wa kujirekodi. Anasema ili mambo yako watu wayatambue. Huyu akaja akasema kwamba na huyo tapeli akamuacha kwa sababu toka yupo na Diva the Boss reputation yake ilishuka, kila kitu anakifanya anaonekana tapeli. So kapata umaarufu, lakini wateja wakamkimbia. Hakutarajia hilo. Anasema hakuwahi kumpenda Diva the Boss, ila Diva alizama kwelikweli. Huyu akaja akasema kwamba na alimooa kuprove ule usemi wake wa kwamba kipindi anamhoji Diva the Boss aliapia hayupo interested na love things wala many issue. Kwa huyo mwanaume akaamua kufanya kweli ili amprove wrong. Kwa sababu kwamba Diva the Boss hakuzama, alipigwa dawa za kimapenzi na huyo tapeli. Hakujijua nini kinachoendelea, alijikuta amemkubalia ndoa. Hatari yenyewe ilikuwa ni vigumu sana. Kwamba hatari yenyewe ilikuwa ni vigumu sana. Anasema kwamba Diva the Boss kujivua katika hilo penzi because it's not natural. Hapo pana kazi na tapeli anajua alichomfanyia Diva. Diva sasa hivi anaumwa sana na hilo penzi na hana familia ya karibu wa kumshikilia. Anasema ndo hatari kuingia katika mahusiano ya waganga. Anasema kwamba huyu tapeli ndio mchezo wake huo. Diva the Boss kayakanyaga. Yeah. Hayo jamani ni maoni ya watu wamejaribu kudondosha hapa. Na ni mengi kweli kweli. So weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.